Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ni mimi mchungaji Alex Mkwama ambaye nachunga kanisa la Uzima Katika Neno. Hili ni kanisa ambalo liko chini ya askofu mkuu wa makanisa yote ya Uzima Katika Neno, Mtume Dr. Moses Kingu. Niko Mbagala Mbande Kiponza. Leo ni siku njema kabisa ambayo imempendeza Mungu. Tumekuwa na ibada ya tofauti sana. Baada ya kuhitimisha ibada yetu tulikuwa na jambo zuri kabisa ambalo muda si mrefu tutaenda kushiriki kwa pamoja. Unayemuona mbele yangu ni mtoto wangu wa kiroho. Atajitambulisha jina, lakini baada ya hapo utajua ni kwa nini tuko hapa sasa hivi kwa ajili yako wewe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwa majina yako watazamaji wanatamani kujua.
Kwa majina yangu ninaitwa Anita Brighton, ni mtoto wa mahali hapa na nimeokoka.
Anita Brighton, nimefurahia sana kitendo ambacho umekifanya leo. Baada ya ibada watu wanatamani kujua nini kilitokea hapa kanisani.
Kwa kweli niseme kwamba Mungu nashukuriwe kwa siku hii ya leo ambayo imependeza sana machoni pake. Kitendo kilichofanyika hapa ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu na ni kwa ajili ya kuisapoti kazi ya Mungu ambayo inaendelea mahali hapa. Kwa hiyo imependeza, ilikuwa ni siku yangu ya kipekee, siku ya kusherehekea siku yangu ya kuzaliwa, lakini imempendeza Mungu kuisherehekea kanisani kwa sababu kuna faida kubwa unapokuwa unasherehekea kanisani, lakini nimeifanya kama sadaka mbele za Mungu ili kuisapoti kazi ya Mungu.
Kuna watu wanatamani kujua kwa sababu tulikuwa na tukio zuri la siku yako ya kuzaliwa, lakini pia wamefanya zoezi la keki, na hii keki pia tumeshiriki kula kwa pamoja na kumekuwa na utofauti mkubwa sana. Kitu gani ambacho kilikufanya uweze kuleta keki hapa kanisani na watu wapate kushiriki?
Sababu kubwa ya kufanya hivi kuleta keki kanisani na watu waweze kushiriki ni kuisapoti kazi ya Mungu kwa sababu kanisa letu linaenda viwango vya juu sana. Kwa hiyo nimeona kupitia hii keki niweze kuisapoti kazi ya Mungu, mchango wangu wa keki uweze kuingia kwenye keyboard ili tuweze kupata keyboard kwa sababu tunatazamia kuwa viwango zaidi ya hapa. Kwa hiyo kwenye vyombo na mimi nimesapoti kwenye kununua keyboard. Naamini Mungu ataenda kufanya jambo kubwa hata kwa wale ambao wameshiriki, Mungu atazidi kuwabariki zaidi.
Kitu ambacho nitaka mjue kile ambacho kinaendelea hapa kanisani ni kwamba tuna mchango wa keyboard ambao tunatarajia kuipata mwezi wa 8 kuanzia sasa, ambao na gharimu kiasi cha milioni 2.5. Lakini kama mlivyosikia, huyu mtoto wangu wa kiroho amepata wazo ambalo limekuwa ni la kipekee sana, kwamba mimi kwa sababu siku yangu ya kuzaliwa ni leo, wacha nisiifanyie nyumbani, japo watu wengi huwa wanafanyia wakiwa nyumbani. Ameona ilete hapa kanisani ili huo mchango unaotokana na hiyo keki moja kwa moja iende kwenye keyboard. Ili imekuwa ni wazo zuri sana, lakini unatakiwa ujue background yake alikuwa ni nani huko alikotoka. Tutakuwa na mambo machache sana ambayo anaweza kashare na sisi. Watu wanatamani kujua kabla ya hapo hapo kanisani ulifikaje na ulikuwa nani na ni nini Mungu ambacho alitenda kwako kabla.
Kwa kweli kabla mimi sijafika hapa nilikuwa nipo kwenye njia ambazo kwa kweli zilikuwa hazimpendezi Mungu kabisa. Kwanza mimi nilikuwa ninashiriki katika uganga. Nilifika hatua mpaka nikavalishwa na mavalio kabisa ya uganga, nikala sadaka za uganga za majini, nikala sadaka na majini, nikala miuli pamoja na majini, na majini wale walikuwa wananitumia mimi. Kwa hiyo nilipokuwa nikipata pesa naenda kuwalisha majini, nikavalishwa majalemba, nikaanza masuala ya uganga, nikaa napigia mpaka watu ramli hivyo yani. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu, neema ilipofika nikaikutana na madhabahu hii, kuna mambo makubwa yalienda kutendeka katika maisha yangu na sijawahi kujuta tangu nifike katika madhabahu hii. Nimeendelea kumwona Mungu anavyofanya mambo makubwa juu yangu. Nimesahau yote masuala ya uganga, na kabla sijafika madhabahu hii kuna watu walinitishia wakasema kwamba nikiacha masuala ya uganga huenda familia yangu ikaangamia au mimi nikawa chizi kabisa. Lakini nilipoamini kwamba Mungu ni zaidi ya uganga na ni Mungu zaidi ya miungu yote, Nikaweka imani ndani yangu, nikafika mahali hapa, nikampokea Yesu wa mahali hapa, Yesu ambaye hatumii visaidizi, Yesu ambaye ni jina lake peke yake, na mpaka sasa hivi niko salama na ninazidi kumwona Mungu akiniinua zaidi na zaidi. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu kwa kukutana na madhabahu hii. Yaani ninaposikia madhabahu hii ni madhabahu ya ukweli. Hatutumii mafuta, hatutumii visaidizi vyovyote wala chumvi wala chochote ambacho kinatumika kwenye masuala ya upako. Ila tunalitumia jina moja tu la Yesu Kristo, na ndilo lililonikomboa mimi mpaka kufika hii siku ya leo. Na sijawahi kusherehekea birthday kanisani, ilikuwa ni kwenye madisko, lakini siku ya leo imekuwa ya baraka kubwa sana. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu kwa ajili ya madhabahu hii, nashukuru sana kwa ajili ya mchungaji Alex Mkwama ambaye amenionyesha njia iliyokuwa sahihi. Sijawahi kujuta. Hivyo naweza nikasema na wewe ambao unanitazama kwa wakati huu, karibu uzima katika neno. Kwa kweli tunalipokea neno na tunaliamini neno na tunaishi katika neno. Hauwezi ukajuta unapofika katika madhabahu hii.
Amen. Ni kweli kabisa. Tuna slogan nzuri kabisa ya uzima katika neno. Amini neno, sema neno, pokea majibu. Nilitaka nikuulize maswali mawili tu kwenye utumishi wake ule kabla ya wokovu. Hayo mambo ya waganga kienyeji, ushirikina ambao ulifanya ndani ya muda gani?
Kwa kweli nilifanya ndani ya mwaka mzima. Ndani ya mwaka mzima nimetumikia ushirika na nimefanya mambo mengi kwenye huo uganga. Kama makaburini nimeenda, kama ni mizimuni nimeenda, kama njia panda, kila kitu, hakuna ambacho sikifahamu ndani ya mwaka mzima.
Sawa. Na kwa sasa hivi watu wanataka kujua hapa kanisani una CV gani kwenye uongozi wako?
Kwa kweli kwenye uongozi wangu, kwanza naweza nikamshukuru sana Mungu. Kwa kweli sikuwahi kutarajia kama nitafika, yani kwa hivi ambavyo nilivyo sasa hivi. Mimi ni mwinjilisti, ni mwimbaji, ni katibu wa kwaya na ni mhasibu wa wanawake pamoja na wanakwaya. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba ni viwango vikubwa sana ambavyo Mungu ameniweka. Sikutarajia na wala sikutegemea. Pengine kama nisingefika mahali hapa ningelikuwa kiongozi wa majini au wa wachawi, lakini leo Mungu kanionyesha njia iliyokuwa sahihi, njia ambayo haiwezi kanipa majuto katika maisha yangu.
Amen. Unawaambiaje watu ambao unakuta wanafanyia sherehe zao majumbani, na ikiwa maana haya ni maono mapya sasa wewe umeyatoa ili na wao wapate kitu kanisani? Unakuta kuna michango mingi sana, sio kanisa hili tu, kuna makanisa mengi, lakini unakuta wanafanyia sherehe zao nyumbani. Wape kitu na wao ili wajue hiyo siri ambayo umeivumbua.
Kwa kweli kuna faida kubwa kusherehekea siku yako kanisani. Kwanza unaikabidhi, yani unaukabidhi mwaka wako ule ambao ulizaliwa, unaukabidhi kwa Mungu. Kwa maana yako unaishi katika ulinzi wa Mungu. Lakini unapofanya birthday yako, ukasherehekea birthday yako nyumbani, ukumbuke kule kuna maagano na kuna watu mbalimbali ambao unakutana nao, na unapokuwa unasherehekea keki hamna maombi, hamna Mungu. Kwa maana hiyo ni kama unatumiki, yani unakula keki na miungu au unakula keki na mizimu. Lakini unapokuwa kanisani kuna kitu ambacho Mungu anakifanya juu yako. Kwanza watu wanashiriki baraka na kuna wengi ambao wanabarikiwa kupitia hata wewe. Kwa sababu unapoleta keki madhabahuni, mtu anapotoa na anatoa kwa ajili ya Mungu. Kwa hiyo mwaka wako unakuwa kwenye usalama zaidi. Mungu anaendelea kuachilia baraka katika mwaka wako. Lakini unapokuwa nyumbani, ni kwa maana hiyo mwaka wako unaukabidhi kwenye miungu na kwenye madhabahu vingine. Kwa maana hiyo hauna ulinzi na Mungu. Lakini unapokuwa hivi, mwaka wako unazidi kuwa salama, unaishi kwa usalama zaidi, kwa sababu jina lako linakuwa kwa Mungu na Mungu anazidi kuachilia ulinzi juu yako.
Hiyo ni siri kubwa sana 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 ambayo wengi wanatakiwa wajifunze. Nitaka jambo moja sasa uambie watu ambao yamkini mwingine sasa hivi ndo anapata taarifa kwamba tuna mchango wa keyboard ambao una gharimu milioni 2.5, na wengine wameshaahidi, wengine hawana hii taarifa. Unawashirikisha vipi kuhusu hizi baraka za kwa ajili ya kununua keyboard?
Kwa kweli ningekuomba wewe ambao unanitazama kwa wakati huu au unasikiliza kwa wakati huu, ujitoe kwa ajili ya Mungu, kwa sababu unapojitoa kwa ajili ya Mungu haupotezi, ila unaweka hazina mbinguni. Usione kwamba unapoteza. Wewe jitoe kwa moyo wako, kwa sababu kutoa ni moyo na kutoa sio utajiri. Usijutie kwamba unapotoa. Basi nikushauri wewe ambao hujatoa, hujaahidi wala hujatoa, Shiriki baraka hizi za kununua keyboard, kwa sababu unaponunua keyboard madhabahuni ni kwamba umenunua kwa ajili ya Mungu, sio kwa ajili yangu wala si kwa ajili ya mchungaji. Ilo unakuwa umefanya ni kwa ajili ya Mungu. Basi ni kuomba ushiriki baraka hizi pamoja na sisi. Chochote ambacho Mungu anakubariki sisi tunakipokea, na jina lako linaenda kuandikwa mbinguni kwamba kuna mtu alifanya jambo katika madhabahu fulani, na Mungu atazidi kuachilia baraka kwako wewe na familia yako, na Mungu atazidi kukubariki sana. Basi tujitoe kwa moyo, tutoe ili Mungu aweze kuachilia mambo makubwa katika maisha yetu.
Amen. Kwa maneno haya machache ambayo tumeshiriki kwa pamoja hapa, ninaamini kuna kitu ambacho umekipata na Mungu amesema na wewe. Ni kweli tuna mikakati mikubwa sana kwenye kanisa la Uzima Katika Neno, hususan hapa Mbande Kiponza. Tuna mipango mikubwa namna ya kuwafikia watu, lakini hizi ni nyenzo za kuwafikia watu kupitia vyombo. Kwa hiyo nina shauku kubwa sana ya kuendelea kukushirikisha hizi baraka ambazo Mungu ataenda kuachilia kwako. Biblia inasema hazina yako ilipo ndipo na moyo wako utakapokuwepo. Ukipanda kanisani, moyo wako utakuwa kwenye madhabahu ya Mungu. Ukipanda maeneo mengine, moyo wako utakuwa huko pia. Kwa naamini wewe ambao utashiriki hizi baraka, kuna jambo kubwa Mungu ataenda kufanya kwenye maisha yako. Tunayo mengi ya kusema na wewe, lakini itoshe kusema haya yanatosha, na kama utahitaji kupata mambo mengi, tunakukaribisha sana hapa kanisani. Tuna ratiba za ibada. Jumatano tunaanza saa 9 alasiri mpaka saa 12 jioni, lakini pia na Ijumaa muda huo huo. Lakini Jumapili tunaanza mapema kabisa saa 1 kamili asubuhi mpaka saa 6:30 mchana. Unaongea na mchungaji Alex Mkwama ambaye anachunga kanisa la Uzima Katika Neno, niko Mbagala Mbande Kiponza. Lakini kwa mawasiliano na pia kama utakuwa unahitaji kutuma kwa njia ya simu, ni namba hiyo hiyo ipo WhatsApp pia inatumika kupokea pesa 061981 mwisho 2000, 061981 mwisho 2000. Mungu akubariki sana na Mungu azidi kuyainua maisha yako. Amen.